Okay, naitwa Zuena Mohamed almaarufu Shishi Baby, mama wa Trump, Trump, Trump. Nikisema Trump sio Trump kama unavyomjua rais wa Marekani. Trump ni mimi mwenyewe, yani ngoma yenyewe liko ki Trump, Trump, you know? Mambo ya kudag dag. Upo katika ofisi ya Shishi Food hapa. Ukimaliza interview Shade utakula ugali, mlenda, dagaa, bamia, nyanya chungu, samaki, kuku wa nazi wa kupaka. Yani everything we have it. Karibu sana Shade.
Asante sana. Huyo ni Shishi Baby kama mwenyewe alivyojitambulisha na kuambia mambo ya kudagi dagi. Sasa mimi ndo nataka nione hao mambo ya kudagi dagi na mwili wenyewe ndo huu mama umejazia.
Tulia wewe, huu mwili ndio unapendeza nyimbo hizo. Uwezi ukawa unataka kutoa nyimbo za Trump alafu wewe hauna mwili huu. Unakuwa na mwili kama wako. Hebu nionyeshe unaweza kutrump vipi? Unatakiwa utrump mambo yote, tumbo lipo he, maziwa yako ha, tako liko he. Ndio watu wanafanya vizuri. Ndio una Trump sasa.
Ni muda mrefu sana tangia mimi na Shishi kukaa kitu kimoja na kucheka, lakini kitu ambacho kimenileta hapa Shishi Food na pia kumuona Shishi ni kwanza kutaka kujua biashara yake inaendeleaje, ndoa yake hususan inaendeleaje, mziki wake sasa hivi unafanya vizuri, ngoma ya Nikagongea ambapo sasa hivi watu wanasema ah, kumbe James Tupatupa ndo amemwandikia mashairi Shishi Baby. So stories zitakuwa ni nyingi sana. Kwanza ndoa vipi? Uchebe anaendeleaje? Simuoni kaenda kazini?
Yesu Chebe ameenda kazini. Kuna mtu ananiangalia ni mbea sijai kuona. Achege muongo sana hizi. Yaani Chege anatamani yeye ndio ungemuuliza swali afu ajibu yeye. Sema fresh. Ndoa yangu mimi inaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Mambo yote yako poa Shade.
Tukizungumzia mambo yote kupoa tangia wale BBS leo na mimba Uchebe vipi?
Tutazaa bado, mambo ambayo ni mengi, maisha yenyewe magumu haya. Kwa hiyo tunatakiwa mtoto akija aje kwenye raha. Kwa hivyo tunajipanga. Ila tunategemea mashallah mwakani huko.
Juzi kati kwenye Instagram page yako ulikuwa unashamirisha na zile picha zako za throwback, umepungua mwili fulani. Shishi Shishi kweli Shilole, yani sio Shishi, Shilole. Vipi, una mpango gani? Maana umesema unataka kurudi kule.
Of course nimeanza gym lakini sikutaka kuambia watu kama nimeanza gym, maana kuna watu nikishasema day one wananihesabia mabaya. Kwa hiyo mimi saizi si post Instagram kama niko gym, ila watakuja kuniona naendelea kupungua. Nilikuwa na kilo 90, sasa hivi na kilo 85.
Diet vipi?
Na diet napambana. Si ndio gym yenyewe hiyo? Napiga gym na napunguza na msosi. Sema nikiangalia ile chakula la kule ndani lilopikwa. Nasema Mungu nisaidie itakuwaje jamani? Sema ndio hivyo, najitahidi napungua kidogo.
Okay, hapa tulipo tupo katika mgahawa wako wa pili, umeona, whereby kipindi cha kati ulikusanya pesa yako, endorsement nikimaanisha kuna kazi ulipiga, kazi ile mpaka sasa hivi umeweza kufungua mgahawa wako mwingine ambapo ni mkubwa zaidi na ni mzuri zaidi. Mafanikio yako mpaka sasa hivi yapoje na kitu gani ambacho umeweza kukijenga kupitia mafanikio yako?
Mafanikio ni mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Uzima tu kuwa nao pia ni mafanikio. Kwa hivyo nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani mimi nikipiga hatua kidogo huwa naishukuru sana. Kwa hivyo sio kila kitu niseme, ila mafanikio unayaona ndio mafanikio yangu. Yes.
Nikagongeza.
Yes.
Tuiongelee hiyo ngoma.
Yeah, Bana, ngoma hii kwanza, verse ya kwanza imeandikwa na Turupa Turupa kupata kuna Mungu. Vile vile idea ilikuja mi baada ya kumwambia bwana Turupa nitafutie yule mshikaji aliyoandika hii ngoma, mimi namkubali, hii ngoma ile kali sana. Nikipita mimi humu na swaga zangu humu itakuwa hatari sana. Akasema kweli Shishi ngwani mtafute mwamba, akamtafuta yule kijana, wakawasiliana. Bwana mshikaji mwenyewe ananikubali kichizi. Kwa akaona da ni Shishi msanii mkubwa anatafuta, nikasema poa. Tukaenda kwa Mazuu. Nikaingiza verse zangu. Verse ambazo kama nimeziandika.
Hebu nipe kidogo eh? Twende.
Tupo Shishi Food tunalewa, lewa. Sio unatakiwa nao uzipige, nikisema tunalewa, unasema lewa. Umeelewa? Chege itakuwaje sasa? Day one. Tupo Shedifu. Si unajua nyimbo bado mpya sio?
Twende.
Twende, yeah, 1 2 3 4. Tupo Shishi Food tunalewa.
Lewa. Twende zetu hivyo hivyo eh? Kwani ngoma?
Jamani, I can't believe. Nipe my headphone nisikilize, maana nyimbo nimeisahau, huwezi kuamini. Yaani sijakalili bado. Wewe, tupo Shishi Food tunalewa. Lala kapita bari akanielewa.
Sijui nini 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 leo. Bwana, acha nisikize nyimbo si yangu mwenyewe.
Hamna neno, tuendelee tu.
Tuendelee vipi wakati sijakalili mistari?
So, tuendelee na story nyingine hapo inatosha.
Ah, okay. Bora.
Kwa hiyo Tupa Tupa akakuunganishia na mshikaji The Baddest, then akakuandikia mashairi. Wakati unaandikia mashairi uliyapokeaje? Ulikuwa wapi?
Nakumbuka siku hiyo nilikuwepo sehemu moja hivi na mume wangu, tuko kwenye starehe zetu. Akanitumia Tupa Tupa message ya ile ngoma ambavyo natakiwa kupita. Eh bana, ilikuwa hatari, mume wangu alifurahi, akaniambia Shishi, naamini hapo utapita vizuri. Leo leo tuende studio usiku. Tukaenda bana studio kwa Mazuu. Fumua fumu fumu mifumo. Mwenyewe nikasema hivi ni mimi ndo napiga hii mifumo hapa. Bwana hatari, kwa sababu ngoma yenyewe ilikuwa inahamasisha. Piga pale nikatoka saa 1 asubuhi tukawa tumemaliza. Yaani tulikesha usiku mzima, asubuhi tukawa tumemaliza. Ndio mkalisikia hiyo nikagongea remix. Tupo Shishi Food tunalewa lewa, mara kapita bali akanielewa lewa, akasema sui na nena lela lewa, nikasema Uchebe tanipa makesi atetetanda baganda hatari we. Bana acha sana hii goma ya kibaria ujue sana.
Okay. Ile goma la Kibaria, watu wanasema kwamba kwa vile Shishi sasa hivi ame gain pale kati na ile goma linataka wale watu wa fulani wa kudagidagi.
Tuna tweki tu, tuna tweki na watu watakuwepo na mimi mwenyewe na tweki kama kawa. Yaani usizungumzie nilivyonenepa. Yaani zungumzia kwa sababu mpaka dakika hili inaendana.
Litaendana.
Zungumzia the way ambavyo nitakuwa narusha mashabiki nikiwa niko stage kwenye ile goma. Unajua ile?
Yaani mpaka mimi unanirusha.
Yaani narusha vibaya mno, yani stage inatakiwa hii iko very hiyo stage yani imeshiba. Maana nikipita kama tembo. Umeelewa? Afu nakita.